Sema amen, amen. Unaona? Kwenda chini, hali mbaya kabisa, zimeroa kila mahali. Sio kuloa ni mkojo na vitu vingine. Hali mbaya, zimeroa kila mahali. Naye alikuwa tu katika hali mbaya mno, ananuka. Ndio nabii anawatembelea hao. Tunapowaza kwenda kuhubiri, Yesu anasema tangu wakati huo akaanza kusema tubuni. Sio anawaambia kutubu watu kawaida, wengine wako hivyo. Basi nikasema Bwana, naweza kuongea na wewe? Ndipo ndugu Baeji akamtikisa, yani kalala kalewa. Mimi akasema mimi dash dash. Akainuka akasema mimi ni ndugu Beji. Akamwambia ndugu, walikuwa wanamjua kwa sababu ndio alikuwa na makanisa pale. Mimi ni ndugu Beji kama unavyojua wa magari hapo. Mimi ni ndugu Beji. Vema, hakujua chochote kuhusu ndugu Beji, bado alikuwa kwenye ulevi. Walikuwa wanamjua akiwa macho, anamjua huyo mhubiri. Nikasema ningependa kukuuliza swali. Nikasema ulielewa katika makazi ya aina gani? Ulielewa samani kwenye makazi ya aina gani? Amen, asante. Ulielewa katika makazi ya aina gani? Napenda Bwana. Ehe, swali linaanza hapo. Mungu anisaidie. Katika makazi ya aina gani? Akasema, je, utanipa pesa za kutosha kwa kinywaji? Haleluya. Je, hapo kama una hasira unalaani watu wenye dhambi. Sasa Bwana, ndugu Branham alishafanya, unakumbuka? Branham kabla ya hapa, siku moja alikuta mama moja ana marangi mdomoni na kila kitu, ni bibi moja hivi, amevaa vinguo kama kisichana na yeye, yani anachukiza. Nabii alipomwona akasema, hey, Mungu ondoa kitu hiki, kitavuruga watoto wangu. Bwana akamwambia, Mungu, unaanza kulani vitu kama hivyo. Akaletewa filamu ya maisha yake, namna alikuwa na mahasira, mikono juu, sema amen. Akamwambia unalani namna, akaanza kumwomba msamaha yule mama, akamuuliza ningekufanyia wewe hivyo ingekuwa kuwaje? Mungu mwenyewe alikuja kumwambia hapo. Akamwita yule mama, akamwomba msamaha, akaa naye chini, akamuongoza kwa Bwana. Ndio maana kwenda kuhubiri ukiwa na kinyaa usiende, kama una hasira usiende. Nikasema mimi ni mhudumu wa Injili, nisingempa mtu pesa za Bwana anywe. Nikasema mimi fedha nilizonazo zinatoka kwa watoto wa Mungu, yani zaka, na zinafaa kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nitakwambia utakachofanya, nitakununulia sandwich, nitakununulia chakula chako cha jioni ikiwa utaenda nami, lakini ningependa tu kama mhudumu kukuuliza. Asema samahani kasisi. Nami nikasema kweli, ulipataje kuwa hivi? Akasema Bwana, nina shaka kama utaamini hadithi yangu. Haleluya! Sijui kama utaamini hadithi yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema Bwana, nina shaka kama utaamini hadithi yangu. Yule mlevi anamhadithia vema. Nikasema nina nakuchukua kama mtu wa heshima nabii. Na natamani hadithi yako. Nabii anamwambia hamdharau sababu ameelewa. Wewe unamtema mate, unamhubiria mtafuta sigara, usimwambie azile, mwache avute. Ndugu, nani, hebu zima kwanza hii sigara. Ukianza umepoteza maana. Mwache akufukizie kwa muda, akufukuzie mpaka neno liingie. Likishaingia atazima sigara mwenyewe. Usiwe mhubiri, wewe, hii inaleta kansa. Achana mambo ya kansa ule muda. Kumpata samaki kunahitaji upole sana. Eti mimi nawauliza, samaki akiwa kwenye maji ili umtoe, wewe unaambia zima sigara, utampata? Na unajifanya sigara haina madhara, sababu uhubiri habari ya sigara. Sigara kuvuta sio dhambi, kusema uongo sio dhambi, kunywa pombe sio dhambi. Naona mnaniangalia na huko unakonisikia unanisikia. Hayo ni matunda ya dhambi au ya kutokuamini. Usishughulike na sigara, haya ni matunda mti wenyewe ni kutokuamini. Mhubiria aamini neno, ataacha kuvuta sigara.
Ukianza kutaja jambo moja moja utamalizaje leo mengi? Dawa yake ni kukata mti, na mti wa mwenye dhambi unaitwa kutokuamini. Akiamini neno, sigara ataacha. Hatuhubiri acha pombe, acha kile, acha kile. Hiyo ni injili ya Wapentekoste. Na usipogusa ile dhambi, asema nimepona. Lakini Mungu ashukuriwe. Zaburi ya 103 mstari wa 3 nasema akusamee maovu yako na akuponya magonjwa yako. Kwa dhambi ikiondoka, zikiondoka na magonjwa yanaondoka, kila shida inaondoka. Mungu atusaidie sana. Sasa tuone hapa. Anasema nikasema ni kweli, nikasema nenda. Okay, no. Sorry. Tuko mstari wa ngapi? Vema, nikasema takuchukua kama mtu wa heshima, natamani hadithi yako. Niambie kutoka moyoni mwako. Akasema Bwana, akasema nililelewa katika nyumba ya Kikristo. 1 2 3. Tupige kelele kwa nguvu zaidi. Hakuwa kwenye upagani hapa, wala sio familia dhaifu, ni mfanyakazi wa benki. Nami nikasema, halafu ukatumbukia katika haya. Anauliza ulitumbukiaje kama ni familia ya Kikristo na ungemwona kama vile hana kazi? Akasema naam Bwana. Akasema nilikuwa na familia ya kupendeza sana, watoto watatu, wavulana wawili na msichana, na mke mzuri sana aliyewahi kuishi. Ndipo machozi yake makubwa yakaanza kutiririka kupitia maskini ndevu zake zenye mvi. Mnaona washuhudaji, mnanisikia hapo? Hapo hajasema na kuhubiria, anamuulizia maisha yake na anaanza kulia. Haleluya! Ukiongea na mtu mwenye dhambi kwa upendo atalia. Lakini utakuja hapa unainua midomo, unamwona kama huyu hajaokoka ni kajamaa tu hivi, naongea nako midomo imebenuliwa, atakuelewa. Jiweke mahali pake. Huyu hapa mlevi aliyelowana kote, nabii anaongea naye, ameenda mtaa wa walevi, anaongea naye na anaongea, anaanza kulia. Haleluya! Oh Mungu tufundishe kila Jumapili, tufundishe kila wakati. Naona akasema, ndipo machozi yake makubwa yakaanza kutiririka kupitia maskini ndevu zake zenye mvi. Akasema nilikuwa rais wa benki hii hapa kwenye kona fulani, president, mkuu wa benki. Usimuone mtu kule pembeni ukadhani anapenda yuko vile. Shetani ni hatari, anaweza kugaragaza kila mtu. Unapoenda kumhubiri usiwazie ni maskini. Mwingine alikuwa na maisha mazuri, ni huyu hapa afisa wa benki. Haleluya! Na alikuwa sio afisa, no, ni mwenye top top. Usidharau mtu maisha yake. Na unanisikia huko nje, unanisikia kwenye mtandao, unanisikia mahali popote, usijali maisha yako yalivyoharibika. Mungu huanza na mtu zero, na kutoka kwenye zero anakuwa kitu cha maana. Tunaamini hivyo. Tuangalie kitabu kile cha Samueli tunapoendelea. Samueli wa kwanza, naona andiko linakuja kichwani. Samueli wa kwanza. Je, mnampenda yeye? Samueli wa kwanza sura ile ya pili. Sura ya pili. Aha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aha. Samueli wa kwanza sura ya pili. Wakati Elikana akiwa anatoa unabii pale juu. Tuanzie mstari wa 6. Sikiliza vizuri kama ni kwenye sehemu uliyo nayo au hapa. Mungu ndio anaweza kumfanya mtu awe chini na awe juu. Usimdharau aliye chini, atanyanyuliwa muda wowote.
Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Ni sawa? Ni Mungu anaweza kumfanya mtu afe na akamfufua. Ni sawa? Haya, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Ni sawa? Saba. Naomba tusome kipengele cha, nitasoma na urudie naposoma. Bwana hufukarisha mtu. Tena maana yake Mungu mfanya mtu awe maskini. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Mmeiona vizuri? Inafaa hii Biblia iwe ndani. Kisoma ujumbe wa nabii unapoongea inajifasiria yenyewe. Inapaswa uisome. Nimekwisha kusoma mara 5 nikamaliza, iko ndani. Unaposema jambo lote andiko linakuja ile pale. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jalalani, ili amketishe pamoja na wakuu. Amen. Wakakilisi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Maisha yangu sikufahamu kulingana na familia yangu, ndio kwangu, kulingana na familia yangu namna tumezaliwa, ukoo wetu si ni mdogo sana. Simon alikuwa ananiuliza, mzee, ukoo wetu mbona ni mdogo sana? Sema ndio tutaendeleza mkazali kuzake na ima. Alex kwa wapi? Usihofu, ili mradi tangu wakati ulipompata Kristo na kuendelea, Mungu atakukutanisha na wakuu. Wangapi wanaamini hivyo? Ni ngumu kidogo hiyo. Mzee, sasa hiyo huko ulikoenda sasa mzee, rudi, endelea na somo lako. Mimi ni familia maskini. Baba yangu mzazi, utajiri aliyotuachia ni baskeli aina ya Laja. Hiyo hamjawahi kuiona nyinyi wengine. Laja ni ya 70 na kitu. Wangapi wamewahi kuiona baskeli Laja? Kama ulizaliwa 70 na kitu na 60 nyuma huko ndio unajua. Sasa Laja ndio aliyechukua tumjui ni nani. Kwa baba alipokufa tuelewe amechukua Laja, hiyo Laja akachukua nani? Na kule nyumbani kuna nyumba ameacha, kajumba fulani kakaacha pale baba. Kwa hakuna utajiri ametuachia. Kwa kila mtu bila safi mwenyewe na watoto wake. Lakini nakwambia hivi, utotoni nilikuwa naumwa ugonjwa wa kitoto degedege, mpaka nafikia kwa kimo kama 9 9, si kama ni 5 au ngapi sijui. Lakini Mungu akaniponya. Wakatoliki waombee watu. Huyu mtoto wa maskini, baskeli ya baba yangu iliandikwa kwenye chain box, mali jembe, andika ubaoni. Hiyo ndio ilikuwa maandishi, mali jembe, mali jembe, ona wivu nunua yako. Utafikiri hiyo ni gari, kumbe ni baskeli. Angekuwa na gari angefanyaje mzee? 1 2 3. Ndio baskeli ibaki, hatujui amechukua nani. Mali jembe. Hiyo. Nilimwambia Mungu, ukinipa neema, hata sijaokoka, daima nuia kuwa mtu fulani mbele, usinuie kuwa mtu wa chini. Usikae kusema oh, mi familia yetu tumezaliwa ni maskini, mtakuwa maskini kweli. Baada ya kuamini neno hili, tangu wakati huo anza kukataa hali ya familia yako, anza kukataa hali ya umaskini, anza kukataa kila laana ya ukoo.